Umewahi kutamani jambo, ukalitamani sana, alafu baada ya muda mrefu likawa linatokea. Yaani kuna jambo fulani umekuwa ukiliwaza, ukitamani litokee kwako na umekuwa ukiamini kwamba litatokea, alafu baada ya muda fulani linatokea. Na umewahi kuwa kwenye nyakati ambazo yamekujia mawazo fulani ya jambo la hatari, jambo baya au uharibifu au kitu fulani, au umekaa ukawaza ile glass pale ilipokaa itaanguka, alafu baada ya muda ikaanguka kweli. Umekaa alafu ukajikuta kila unachokiwaza kinakuja kujitokeza. This video nataka nikueleze kwa kiwango kidogo tu kitu ambacho watu wengi hatukifahamu, kitu ambacho hatufundishi mashuleni, lakini ndicho kinacho run ulimwengu, ndicho kinacho run maisha yetu, ndiyo kanuni kubwa ya kuweza sisi kupata. Kama ambavyo tumezoea kusema maneno yanaumba, lakini tunasema hivyo kirahisi na kuishia hapo, hatujui kitu gani huwa kinatokea. Nimekuwekea hii picha slide moja katika moja ya slides nyingi sana katika masomo haya ya ulimwengu huu ulio ndani mwetu, na itakusaidia sana kuelewa hii concept ninayotaka kuisema. Nisikilize vizuri na hii ukawafundishe na watu wengine. Mawazo tunayoyawaza mwisho wa siku yanakwenda kugeuka kuwa hisia. Maneno tunayojiambia mwisho wa siku yanakuja kuzaa hisia. Kwa kila tunachokiwaza na kukifikiria mwisho wa siku kinakuja kuzaa hisia. Hisia ni kitu gani? Kumbuka sisi ni binadamu ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini si unajua Mungu hana mwili kama sisi. Kwa hiyo huu mfano ni nini? Ni ule mwili wa ndani, zile nguvu na ile roho ambaye ndio imebeba nguvu. Na tunapotaka kufanikiwa, tunatakiwa tutumie ule mwili wa ndani, yule Mungu, ile nguvu iliyoko ndani, ili uweze kutufanikishia yale tunayotaka kufanikisha. Nisikilize vidogo. Hisia tunazowaza zinazotokana na mawazo yetu huwa zina energy, na utafiti umefanyika, na kwa mujibu wa slide unaoiona hapo, hisia zetu zinazalisha frequency kulingana na aina ya hisia. Hii ni research, sio porojo wala sio maneno ya kuokota barabarani. Hii ni research. Kwa mujibu wa vipimo imeonyesha hisia mbalimbali tunazokuwa nazo huwa zinazalisha frequency fulani, na watu tafiti pia zimepima na kuonyesha kwamba mwili wetu unazungukwa na waves ambazo zina frequency, na hii frequency ina uhusiano mkubwa sana na hisia tulizonazo. Kwa hiyo angalia kuanzia frequency ya chini mpaka frequency ya 700. Mawazo ya hofu, hasira, chuki, unaona yanakupa frequency ndogo sana. Lakini kadiri unavyokuwa na peace, kadiri unavyokuwa na enlightenment, matumaini, unavyokuwa na joy, ndivyo frequency zako zinavyokuwa kubwa. Hii ina maana yake nini sasa? Wewe unapo resonate katika frequency kubwa, maana yake ni kwamba dunia ina operate kama radio station. Kuna mawimbi dunia inayarusha, na sisi kazi yetu ni kuswitch kwenye hiyo frequency kuweza kupokea hayo mawimbi. Nielewe vizuri sana hapa. Dunia ina opportunities, ina good opportunities na ina bad opportunities. Kuna vitu mbalimbali ambavyo viko katika mfumo wa energy na vimeachiliwa angani. Sasa wewe una switch katika mita band ipi, ndio mawimbi utakayoyasikia. Kwa hiyo kama naishi katika emotion zenye frequency ndogo, nitakuwa na attract vitu vyenye frequency ndogo ambavyo unaviona ni uharibifu tu, ni destruction, ni magonjwa, ni bad fortunes, ni bad people, ni mikosi na balaa. Lakini kama nitakuwa najitune katika frequency kubwa, nina matumaini, nina furaha ile ya ndani, always nitakuwa na mimi ninaweza kusikiliza radio zile frequency zenye opportunities zenye level hiyo hapo. Kwa hiyo opportunities zipo, isipokuwa nani anaweza kusikiliza wavelength ipi? Ni kutegemea wewe upo katika Wavelength ipi? Na wavelength yako inategemea na emotion zako. Kwa hiyo point hapa ni nini? Kama tunataka ku attract abundance, tunataka ku attract success, tunataka ku attract love, tunataka ku attract good ideas, maana yake ni nini? Hakuna njia ya mkato. Lazima tuwe kwenye emotions ambazo zina frequency hiyo. Lazima tuwe na matumaini, tuwe na furaha na amani kutoka ndani. Na amani hii hatuipati kutoka katika mazingira yetu, amani hii inatoka ndani mwetu. Kwa hiyo jaribu kujiuliza hili swali, wewe unaishi katika frequency zipi? Na utagundua kipindi unapokuwa na stress, una mawazo yako yako hovyo, ndivyo ambavyo bad fortunes zinakuja kwako, ndivyo ambavyo mikosi, balaa, kutapeliwa na vitu vingi vinakuwa kama mnyororo. Unasema mimi napita kipindi cha mikosi. Lakini ukiweza kutune in your emotions na kuhamia katika level nyingine, unakuwa unaanza kuattract abundance, una attract opportunities, unapata funguo za makufuli mengi ambayo katika hali ya kawaida huwezi kuyapata. So unajua kuna wakati huna ada ya watoto, huna kodi, lakini you are just hoping kwamba unaendelea kufanya kazi, lakini una hope kwamba nitapata solution, nitapata solution, nitapata pa kupenya. Alafu unashangaa opportunities zinakuja, mtu anakuambia hiki, kuna kazi inakuja, unashangaa dunia ina create njia ya wewe kupita. Na hii ndio frequency naiongelea. Kwa hiyo angalia tena hii slide, alafu jiulize, kila utakapokuwa kwenye mawazo hayo, uelewe kinachoendelea nyuma ya pazia, na wala usishangae mikosi na balaa ikiwa inakuja kwako. I hope imekupa kitu fulani. Na kama ungependa kujifunza sana mambo ya haya ya mindset na vitu vingine, karibu kwenye Kanyaga Twende Mindset Academy. Nimeweka link kwenye hii video hii hapo chini. Ingia Telegram, click hiyo link, join kwenye academy. It's free and you'll be learning kila siku. God bless you. 2020, believe, begin, become.